WACHOKONOZI.
Naam, sasa kwa mujibu wa maelezo ya mchungaji mstaafu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato ambaye
Mm.
ametoa malalamiko hayo kwamba kuna ubadhirifu wa fedha.
Mm.
Unashauri kitu gani? Si unamshauri yeye, sijui unashauri nchi, sijui unashauri nini?
Mi nadhani tumshauri yeye mchungaji huyo na wafuasi wake,
Mhm. Mm.
kwanza wajue kwamba mfumo mzima wa dini ni mfumo wa upigaji.
Mhm.
Hilo najua yeye mwenyewe anajua.
Anajua live.
Kama ajui basi na ajue, aache kujitoa fahamu.
Okay. Mm.
Alafu yeye mwenyewe kama ana passion ya kusaidia watu, mzee anatakiwa ajue kwamba hawezi badilisha mambo ya watu ambao hawakujiandaa kubadilika.
Mhm. Mm. Mm.
Watu wote wanaosema aidha wameiba au wanaokuja kuwasafisha, kwa mfano hao wanaosema wamekuja kuwasafisha wezi au walikuja kufanya auditing baadaye tena wanakuja kusafisha wao wenyewe,
Mm. Mm. Eh.
hawawezi kuwafanya kitu chochote hao wezi walioiba, kwa sababu hao wezi ni maajenti wao.
Kwa nini? Okay.
Wakikosana nao mzigo hauendi Maryland tena,
Kwa hela za waumini kutoka Tanzania haziendi Maryland.
zitakuwa haziendi tena Maryland.
Eh.
Kwa hiyo lazima waishi nao softly.
Okay.
What?
Kwa wanaweza wakapretend kuja kufanya ukaguzi wa fedha za Wasabato.
Yes. Yes.
Oh, zimefanyaje?
Na utafanyaje kwanza unajua hiyo issue ni controversial.
Eh.
Unafanyaje ukaguzi kwa wezi ambao wamekuibia na ulikuwa huna misingi ambayo umewawekea? Si wanacheza na mahesabu tu.
Mm.
Wanacheza na mahesabu.
Mm. Sasa
Watu wale wanafikia hatua ya kuiba kiwango hicho walichoiba, maana kuna ule waraka pia ulitoka nadhani mwaka gani?
2021 hapo nadhani. Mm.
Kwa hiyo kama watu wanafikia kiwango hicho, ina maana wamejipanga, hawaibi kizembe, wanaiba wakiwa na akili timamu.
Okay.
Umeona?
Mm.
So hata hao wanaokuja wanakuja kuwatakatisha wenzao kwa sababu wanajua kama nilivyosema kwamba wakiwakorofisha wenyewe kule ndo watakuwa wameula wachuya.
Mm.
Kwa hiyo lazima waishi nao kama wanavyoishi nao, waendelee kupata chao, kwa sababu hizo pesa zinazoibiwa sio zao, ni za kwenu hapa.
Mm. Mm. Ni huku za kwetu huku chini huku.
Umeona? Yes. Kwa hiyo huyu mchungaji kitu ambacho anatakiwa kujua ni hicho, kwamba ili aweze kusaidia watu hawa wanaosema washiriki, lazima aachane na kanisa.
Mm. Mhm. Mm.
Bora aanzishe NGO yake asaidie watu. Akiendelea kujikita sijui na mambo ya kanisa, sijui Yesu anakuja, Yesu sijui ni mzee atakufa na stress.
Mm.
Aachane na hizo habari.
Kuna historia ya watu nawafahamu wamekufa na stress kwenye kanisa.
Na wafahamu kabisa.
Eh.
Umeona? Aachane na hizo habari. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Nyagori.
Eh.
Aliondoka na yeye alikuwa anajidai mwanaharakati, ndio wale waumini wake wakawa wanaenda wanakuja hapa airport Dar es Salaam wasafiri eti bila tiketi wala visa.
Bila visa wala bila passport.
Kwambia dini ni ukichaa, watu wanadhani watania.
Eh? Walikuwa wanajiita Wasabato nini? Masalia au Wasabato wakina nani?
Hawatumii simu, sijui simu ni ya papa, yani vitu vya vibaya vya kipumbavu.
Alama ya mnyama 666.
Ila wanakunywa maji ya chupa.
Eh?
Maji ya chupa nao sometimes hawanywi eti yana barcode, yani bongo bwana.
Ah!
Yani nchi bwana ina vichwa vigumu sana. Kwa hiyo mzee kama kweli anataka kusaidia washiriki wake, aachane na habari za kanisa, aanzishe foundation yake, adili na watu wanaotaka kuwasaidia.
Anzishe NGO.
Hii bato na hakika hataiweza, kwa sababu na hakika kwa sisi wenye nchi tutampa majibu ya kisiasa, lakini sio majibu halisia.
Okay. Na wenzake watamuona picha gani? Atarudi vipi huko nyumbani mzee?
Sasa atarudije hapo? Nao ndo mtihani uliopo.
Eh.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa afanye, aachane na hao jamaa, afanye mambo yake.
Afanye mambo yake. Kwa sababu
Mafala waendelee kuliwa, siku wakiamka wataamka.
okay.
Siku wakiamua kulala waache waendelee kulala.
Mm. Sasa
Maana hata wanaomuunga mkono labda ni wale ambao pia wana interest, wamekosa vitu fulani fulani.
lakini muumini wa kawaida wa chini huku sidhani kama atamuunga.
Mpumbavu wa kawaida hawezi, anayenunua lesoni hawezi kumuunga mkono huyu mzee.
Sidhani kama atamuunga mkono.
Kwa sababu kwanza Wasabato wameaminishwa kwamba mambo yao ni mambo ya kuzungumza ndani, sio nje.
Mm.
Na ndio maana hata kwenye makanisa yao huko hawataki watu wenye akili timamu wahoji. Wanataka watu wa kuitika haleluya, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri.
Mm.
Twapanda mapema, twavuna alfajiri.
Akia nani.
Saa asubuhi, saa ya maombi. That's what they want. Watu wanaopiga pipe mpaka gesi ya tumbo na kichwa vinakutana katikati.
Mm.
Ndio Wasabato wanapenda.
Yaani mafala wa kufollow kila kitu. Yeah. Kwa hiyo wanaomuunga mkono ni wachache kati ya wajinga wengi. Kwa hiyo mimi nadhani aanzishe organization yake, aanze kutema nyongo za uongo waliokuwa wakilisha washiriki kwa miaka yake yote 42.
Aanze
Kuhusu huyo bwana anaitwa Christopher, samahani Kristo.
hiyo karma yake aitoe iishe.
Aitoe mapema kabisa.
Aseme ukweli kwamba jamani tumewala kwa muda mrefu.
Aseme ukweli. Kwamba hizi ni hadithi hazina uhalisia.
Labda level ya theolojia ya kusoma huwezi jua bana.
Si haiwezekani, hawezi kufika level hiyo hajasoma, na hakika amesoma.
Amesoma.
Anaelewa.
Alafu yule ana level za uaskofu anafika hapo nadhani.
Yes.
Sababu mpaka unakuwa kiongozi wa conference, wanaziita conference hizo, kuna level ya theology ulingana na mchungaji wa mtaa huko.
Yes.
Huwezi kulingana naye.
Anaelewa na ameishi nje ya nchi, kwa hiyo na hakika anaelewa.
Anaelewa show nzima. Kwa hiyo anaelewa from deepest.
Yes, anaelewa.
Anajua sababu amekaa Uingereza miaka mingi na kule ndio propaganda za dini zilikoanzia.
No. Yes. Yes, anaelewa, mimi na hakika anaelewa. Kwa hiyo inatakiwa sasa organization yake ianze programu maalum, kama amepanga kuzindua watu wa kidini, whether ni Wasabato au Protestant, wherever, kama anavyoongea, awaambie ukweli tu, bwana huyo ndugu hayupo, huyo alikufa msalabani hayupo, hii ni game ya kucheza,
Okay. Hayupo huyo Yesu. Hayupo. Of course
ni family business.
kuna mazungumzo ya sauti yalisikika kwa yalivuja. Mmoja wa washiriki ndio anapiga naye story. Yalivuja mazungumzo hayo, anasema hii character ya Jesus imewaingizia pesa nyingi sana.
Yes. Yes.
Character hii husika.
Yes. Yes, muhusika Jesus ni muhusika, sio uhalisia. Mungu ni muhusika, sio uhalisia. Kwa hiyo ajitokeze hadharani aseme hayo yote, asiseme machache.
Muhusika wa
Asiseme tu vijana hawaendi kanisani kwa sababu wameibiwa, wanakata tamaa. No, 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 no.
Na amezungumza ubadhirifu unafanya vijana kuona dini kama kitu kibaya.
Sio ubadhirifu. Vijana wanaelewa kwamba hapa tunapigwa.
Wanajua
Maana wanaangalia baba zao na babu zao walioenda huko wamepata nini?
nothing.
Hamna kitu wamepata.
Wamekufa wakimsubiri Yesu mara ya pili.
Wakiugua hamna kanisa linawachangia bima, hamna kanisa linawachangia matibabu, wanapambana wenyewe, wanaona, they see. Yeah. Ndio maana nikasema kama makanisa tunayasajili kama service provider, yawe service provider.
Okay.
Lakini sio tena yawe profit maker.
Kwa dalili hizi ni profit making.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mzee wetu yeye aanzishe taasisi yake, aachane na kanisa la Wasabato, maana litampasua kichwa.
Unadhani ni kitu rahisi kwa sababu una historia ya mchungaji yote aliyejitoa alafu aka
Kwake sio kitu rahisi, kwa sababu bado ameshikilia ule uchungaji. Unamsikia maneno yake mwenye, mimi ni mchungaji mstaafu. Sema tu mimi ni Mtanzania niliyepumbazwa na Wasabato toka zamani, na baadaye wakanipa majukumu, baadaye nimeamua kustaafu. Angesema hivyo ingekuwa logic. Yeah. Yaani kwa sisi walimwengu tungeona mzee kweli amemachua.
See? Mzee yuko vizuri.
Yeah. Lakini kama bado anasema mimi ni mchungaji wa kanisa la Wasabato ambao unasema ni wezi, maana yake na wewe umo.
Mstaafu. Umo ndani.
Hey.
See?
Anyway, kwa namna nyingine ya kujitambulisha identity kwa uongozi mkubwa wa nchi yuko sawa. Lakini tukienda kuenda beyond reasonable doubt, kuna mahali anachemka hata yeye mwenyewe.
Kwenye uhalisia wenyewe.
Yes, hata washiriki wake wenyewe wanachemka. Umeona bwana. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo naweza nikamshauri kwa kuanzia afanye hayo machache.
Okay.
Na hao Wasabato wanaita washiriki aachane nao, maana hakuwaita, walijipeleka wenyewe.
Ambao anawatetea.
Ambao anawatetea, hajawaita, awaache wapambane na hali yao.
Lakini mchungaji anatetea kondoo
Miaka 42 alikuwa wapi? Alikuwa anatetea mbuzi. Kwamba amestaafu sasa hivi na ameona kondoo.
hapo sasa.
Tunataka tuone 42 years alikuwa wapi?
Kwamba alifanya nini?
Maana wizi ameuona kuanzia back then.
Naam, naam, naam.
Kwa anaelewa. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo ndio shida ambayo mimi nahisi, nani amini ushauri ambao nahisi naweza nikampatia. Aachane na hii habari ya kanisa la Wasabato.
Anzisha mambo yake.
Aanzishe organization yake, kama kuna watu wanataka kuwasaidia wasaidie, asitegemee Wasabato.
Sasa atazikwa vipi sasa? Sababu
Hapo sasa labda naandike uhusia mapema kwamba mimi nikifa nizikwe na halmashauri, nisizikwe na mchungaji yote mwizi, au aanze kufanya sala kabisa ya mazishi, si mchungaji yeye, irekodiwe siku anakufa tuna play.
Kwamba amejitamkia mwenyewe.
Maana kama wachungaji wenzake 27 wakubwa ni wezi, Na yule mtu kama yule kwa level aliyofika anazikwa na wakubwa wenzake siku akifa.
Wakubwa wenzake.
Sasa itakuwaje? Maana wakubwa wenzake ni wezi, takubali wezi wamzike?
Na amewasema vibaya kaenda
Na aseme kabisa kwamba bwana aweke andiko kabisa, hawa nikifa msibani kwangu wasije, wakija nyuki ziwaume. Mimi mchungaji hata akianzisha kanisa kesho akifanya hayo najiunga. Najiunga.
Ase.
Hata akisema anaanzisha msikiti wake najiunga. Akisema jamaa wasije kunizika, mbona chapu nashona masuti mimi freshi.
Chap.
Kwani kununua mavitambaa ya laki shida nini? Mafundi kibao. Yeye aseme mimi nikifa jamaa wasije kunizika nisiwaone.
Si.
Basi. So unaona itakuwa imekaa poa. Kwa mchungaji kama unasikia hivi waambie kabisa.
Itakuwa iko vizuri.
Ikiwezekana waandike hata majina, nikifa fulani na fulani wasije msiba kwangu. Si tukiwaona tufe nao. Bwana yule mwizi aliiba, sijui nani aliiba, siwaoni msibani, wakija shughulikeni nao.
Wasisogee.
List wanikabidhi mimi. Kwani Mbeya mbali? Da na Mbeya si karibu.
Hapo ni chop.
Chapu niko hapo mjini tunadili nao.
Masaa kadhaa.
Umeona bwana. Kwa hiyo mchungaji angetakiwa aseme vitu vyote hivyo, asiseme tu hivyo, aseme maana amesema mimi kwa nini nasema hivi?
Na. Aende.
Unajua mtu atahisi nachekesha. Amesema walinishughulikia. Sasa walimshughulikiaje atuambii, ametuacha kwenye suspense.
Walimshughulikia. Hasemi.
Umeona? Sasa ndio maana mimi napata mashaka.
Hasemi.
Na huyu mzee hapa sasa hivi nadhani kama serikali inatakiwa apewe ulinzi.
Walimfanyia kabisa. Kwa sababu emu
Amegusa sekta, amegusa idara mbaya.
ambao watakuwa pamoja naye labda ni sisi tuliokuwa ATAPE zamani. Wale waumini klasi fulani.
Mimi nimeshaomba kama kuna watu siku mzee akiondoka anataka wasije kwenye hawezi, mimi anikabidhi list. Naweza nikamtumia message inbox nipewe ili nikiwaona nife nao. Tubadilishane magari ya serikali.
Wasisogee. Okay. Unaona sasa hiyo jambo la kwanza. Kwamba huyu mzee akisema ajitenge inakuwaje kwa mazishi yake, ndio huo utaratibu.
Yeah.
Lakini kitu kingine anaowatetea nadhani ni group la ATAPE hawa ambao wanaujua ukweli na wale waliopeleka hiyo kesi waliofanyiwa mbaya wale ndio anaowatetea. Lakini kwenye issue ya hao wengine waumini wa huku chini huku vijijini waliopokea Injili, kazi ni mbichi, wanamuona msaliti mkubwa sana,
Na mzee lazima ajue atapata,
na sasa hivi hataaminika tena.
huyu mzee Mwasomola lazima ajue kwamba atapata changamoto kubwa kwa Sabato. Kama nilivyosema, Wasabato wengi ni vilaza. Unaona, hawana upeo mkubwa wa uelewa. Waumini wa kawaida wa mama, vijana wanapoteza muda kunyoa mabwenzi, na ile wanaimba ile wanadundika kama manani, ile ma Walking Dead, ile wanaitwa wanamachi, mnahitaji piga kichwa kama ile mjusi jekundu.
Wachokonozi.
Unaona hiyo? Yaani kama majamaa, yani anatembea kama yuko kwenye mwezi yani. So unajua moonwalk, yani haya mazombi yote hawezi muelewa.
Kama mazombi.
Tena ikiwa amenyoa panki amechonga hadi unaona nani? Unaona nani? Vinyweleo vya ubongo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Hawawezi muelewa.
Hiyo ni mbaya.
Hawawezi.
Kwa sasa hivi atatengwa, jambo la kwanza kwa hiyo taarifa.
Mimi nimeshamwambia aandae listi nikabidhiwe. Maana kutengwa ameshatengwa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ashatengwa.
Hata anaosema anawakilisha watamtenga.
Wao wa chini washamtenga, anasaliti kanisa.
Washamtenga. Washamtenga. Maana Wasabato ni kama wamelishwa hivi, sijui dawa za nini za upumbazaji, sielewi. Yaani hata aje mtu anawaambia nini, unaona huyu ndio mpinga Kristo. Kwa sababu dini imewaaminisha mtu yote akienda against na sisi ni nyakati za mwisho. Kumbe nika mchezo tu wamewekewa ili waweze kujua hii ni nyakati za mwisho.
Nika game. I see.
Umeona? Kwa hiyo mzee nadhani hao wenyewe anaowakilisha hawezi kuelewa.
Lakini sisi tunaongea pia na hao waumini ambao ni Watanzania na wananchi wenzetu kwamba wengi Ambao kwenye wamemeza doctrines, wamemeza maandiko haya ya taasisi zao za dini, especially wa Sabato. Wakiona watu wanapinga hizi mambo,
So wanapinga by the wana argue.
Ni argument, eh? Ni argument kwamba issue zinavyoendelea hivi, wanasema kanisa linaenda kuyumba kama meli, ila halitaanguka. Bwana atalipigania.
Si ndio yeye nimekwambia ukiwa unatawala wapumbavu
Linaenda linayumba, Huu ni unabii, lakini kumbuka
wahuni, unabii wapi? Wahuni, nabii wapi? Hamna nabii yoyote.
Huu ni unabii uliotabiriwa kwamba
Si ndio huyo nabii wanasema unabii, huyo mwanzilishi wa kanisa sijui nani Miller.
Ellen G. White na William Miller na wenzake hao.
Huyo Miller alianzisha, si alitabiri mwaka 1843 ni mwisho wa dunia.
Na kabisa.
Ikawa chali.
Akasema ni patakatifu pa patakatifu, sijui.
Sijui maumivu ikaitwa sijui ni siku ya maumivu gani sijui. Baadaye mwaka 1844 wakabadilisha gia angani. Eti ndio Yesu alikuwa anahama anaingia patakatifu pa patakatifu ni wapi?
Ni wapi?
Concept za kutengeneza.
Kwa ni
Yaani waliona story ya kwanza imeshindwa kuuza. Tutapoteza mafans.
mafans.
Kwa hiyo tuje na story ya pili, Yesu alikuwa anaingia patakatifu kana kwamba walikuwepo wakati anaingia.
Kama vile wamemuona live.
Kwa hiyo ni kitu dhania tu, Sabato ni kitu dhania. So uhalisia.
Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani.
So uelewe, ukiuliza imani ni nini hawaelewi.
Ila usitumie uelewa, tumie imani.
Imani.
Sasa pointi yangu ilikuwa ni hii.
Yeah.
Kwamba waumini hao ni wananchi wenzetu, na huu unabii tayari watahubiriwa. Ukiona mambo haya watu wanafanya argument kwamba dalili za siku za mwisho. Mwingine niona comment ya mjinga mmoja naye anasema jamani, Yesu amekaribia, kwa yote yanayotokea Yesu amekaribia. Sasa yaani wao wanasema hii issue ni unabii umetabiriwa, kwa hiyo watu wawe na hofu, wamsogelee Mungu zaidi.
Na nabii nani aliyetabiri sasa? Kwa nini wewe nabii awe mzungu?
Unabii sio mwana Malundi, alafu sio Mnyakyusa, alafu ni kwamba nabii kwa nini asiwe Mwaipopo?
Kwa nini? Nabii anatutabiriaje sisi? Bwana we. Wasabato watasema hivyo kwa sababu ndicho walicholishwa. Akija mtu mwenye uelewa mwingine waseme ni mpinga Kristo, ni nyakati za mwisho.
Ndivyo walivyolishwa.
Kwa hiyo mzee ana kazi. Mimi ndio maana nimesema nipewe listi mapema, nikae nayo, tuwasubiri pale mlangoni. Umeona? Kwa hiyo ana kazi ya ziada.
Tayari kuna uhasama na uadui.
Umeona? Hiyo kesi tayari ni ngumu.
Naam.
Haiwezi.
Na umri ushaenda huo.
Haiwezi hiyo kesi.
Miaka 70 80 huyo.
Hata serikali ikiingilia kati, hiyo kesi ni ngumu. Umeona bwana? Ndio itaingilia kati. Je, walioibiwa wakikataa waseme ni mambo ya siri ya ndani ya kanisa?
Sisi bana tujaibiwa. Hizo ni propaganda za watu.
Umeona? Kwa hiyo mzee ana kazi kubwa ya kufanya. Yeah. Ana kazi kubwa. Aanze kurekodi vipindi, kama hana kamera tumpelekee, aanze kutoa siri za miaka 42 za game walikuwa wanacheza na akili za watu.
Ya kanisa. Ili atubu mbele ya ulimwengu ujue.
Atubu mbele sisi walimwengu. Sisi tutampelekea kamera nini kila kitu basi tutampa.
Tutamsaidia na kurekodi hapo.
Yeah. Kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Ni nadra sana kuona Wasabato wamejitokeza mbele wakajipambanua kwenye public hivi.
Ase nadra.
Maana Wasabato wengi wamedesigniwa kuwa wanafiki.
Kwa sababu hata waliopeleka zile barua, I mean ule waraka mahakamani, tumewasikia kwa chini chini.
Yeah.
Hawajatoka front line kama huyu mzee Mwasomola kusema hayo wanayoyasema.
Sasa hiyo ndio kazi unatakiwa ujue kwamba ana kazi pevu.
Pevu.
Sijui kama ataiweza, labda aombe tumsaidie.
Msaada
Sisi mzee, msaada wako huu wapi? Huu hapa.
tunaweza tukatoa msaada.
Sisi tunaweza tukakupa msaada wa kudili na hawa maharamia waliokushughulikia 2019.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kama ni pensheni yako hawajatoa, wewe unatuambia tu tunawafaulisha. Watatoa mbona? Sisi walimwengu. Mzee, ya mambo sasa hivi uliofikia yaendeshwe na maombi.
Ni ngumu.
Haya ni
Kwa sababu
michezo ya miti.
wenzake wale wameenda kimwili wakazipiga zile hela.
Sio tu kimwili, lazima wana silaha za kivita huku pembeni.
Mambo ulimwengu anautumia vizuri.
Mambo ya ulimwengu, vile vitambaa vimekujwa kujwa na virangi, tukivua nguo wote hapa vinaonana. Wamejipanga.
Kwa mzee akisema jina la Yesu peke yake tu alitosha.
Lazima uwe na kakitu pembeni kwenye mkono kidogo au kakiuno pembeni.
Utafanyaje sasa?
Kazi ipo.
Kwa hiyo mzee ajiandae, hali ni ngumu.
Hali ni tete.
Hali ni Haya.
Maadui wameongezeka. Nadhani watakuwa wanamwambia hata Yesu sasa hivi ashakuwa adui yake.
Kwanza Wasabato watampiga vita mbaya. Mafara mafara. Watampiga vita sana. Yaani ile heshima walikuwa wanampa hawatampa tena.
Kashashushwa.
Ameshashushwa sana.
Kwani hata Muhando alikuwaje? Walimshusha. Akabaki anahubiri lakini hawamsikilizi.
Watamshusha tu. Mzee huyo amekalia kutikavu.
I see.
Kama serikali inabidi tumpe ulinzi.
I see, huo ulikuwa ni ushauri wake bwana. Bwana, shukrani sana. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.